Leo bwana kwenye Cha Kijani mimi nimvutia waya moja kati ya wasanii wa kike ambao wamekuwepo kwa muda mrefu kidogo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na wamefanya vitu vingi.
Chiti.
Yes. And by the way pia nina ujumbe wa Mwasiti kwenda kwa the MVP yes, katika siku yako ya kuzaliwa.
Oh yeah. Cha kijani chake hicho.
Yes. Kwanza naomba nianze na ujumbe wa Mwasiti and then tuweze kumvutia waya aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kukutana nalo katika harakati zake za muziki.
Vya kijani.
Twende partner.
So anasema happy birthday kwa Omi. Omi amekuwa mtu anayesupporti kazi yangu sana sana sana. Allah ampe miaka mingi inshallah, nampenda sana my brother. Anasema shangazi, nifikishie ujumbe. Na mimi nimefikisha kama ambavyo.
Oh yeah. Zimefika Chiti.
Ilivyoandikwa.
Yes. So happy birthday to you kutoka kwa Mwasiti.
Appreciate. Appreciate Chiti.
Yeah, lakini kwenye line right now niko na Mwasiti na niombe Mwasiti atuchane moja kati ya mchongo ambao alishawahi kukutana nao au tukio ambalo alishawahi kukutana nalo katika harakati zake za muziki.
Yeah.
Huyu hapa Mwasiti kwenye line anatuchana mchongo mzima ulikuwaje?
Mambo vipi guys? Nimewamiss sana. Omi, my dear friend, my dear brother, pale ndani pale kati Raymond, bila kusahau maishangazi. Ami. So bana, mimi 2020 bana nilikuwa naenda kwenye tamasha moja hivi, tukafika vizuri nini. Sasa katika ile lineup ile tukapangwa vizuri, haya, akitoka fulani ataingia fulani, akitoka fulani ataingia fulani. Basi sasa katika ile lineup akatoka mtu mmoja hivi, jamaa mmoja hivi. Alipotoka yule jamaa, mi nipo kwenye ngazi nasubiria zangu mic. Yule jamaa akanipa mic akaniambia all the best. Mi nikafurahia. Si unajua vile unaambiwa all the best na mwenzako ambaye mnafanya naye kazi moja. Unajua kapenda maskini ya Mungu, ameniwish kitu kizuri kama hichi, ina maana anapenda nifanye kitu kizuri on stage. Basi mi nikapanda zangu kwenye stage. Ile mic ambayo yeye amenipa ndio hiyo hiyo mic ambayo yeye alikuwa anaimbia. Sasa ile mic ndugu yangu imefika kwangu, nasema mambo vipi? Unajua ile watu wana hype, afu umepewa mic, mambo vipi? Hawasikii. Wewe unajisikia mwenyewe huko kwenye stage tu peke yako, yaani pale uliposimama ndo unasikia. Yaani maana mic haitoi sauti. Nikasema mic haitoi sauti kivipi? Nikaichukua nikaipeleka kwa DJ. Hebu sema kitu. DJ akasema mambo vipi? Watu pa. Mimi nikachukua mambo vipi? Haitoki jamani. Nikasema ni ile the best niliyopewa, nimenyosheka ama ni nini? Basi nikaomba mic nyingine, nikachukua mic nyingine ikafanya kazi vizuri tu kwenye stage. Nilivyomaliza nikashuka bwana, nikamfuata yule jamaa, nikamwambia sikiza nikwambie, binadamu hatuishi hivyo. He, kumbe unanitakia all the best ukijua kabisa all the best yako ni ya kuniua kwenye stage, kunimaliza kabisa kwenye stage. Ah, sio sawa bwana, hatuwezi kwenda hivyo bwana. Akaniambia pole Mwasiti bwana, mimi mbona sina kitu kama hiko, si nini si. Nikamwambia ungekuwa hauna kitu kama hicho, kwa nini mimi nichukue mic yako hiyo hiyo ambayo umetoka kuimbia, mimi sauti yangu haitoki, sauti yako inatoka. Sasa sijui nilikuwa sijawekewa mimi ule mtego, kwa sababu nikiangalia career zetu, yani mimi na yeye tumepishana miaka kwenye career zetu. Umeelewa? Sasa akasema huu ulikuwa mtego wa mtu mwingine huu, kwa kuwa mimi ndo nimepangwa hapo nifuatie, basi ndo limenikuta mimi. Kwa hiyo ndo mwenzangu kilichonikuta, sijawahi kuhadithia sehemu, waga najichekaga tu mimi mwenyewe. Nilipewa all the best moja hivi ambayo iliniua maini, figo, kila kitu ndani yangu, lakini Mwenyezi Mungu alinisimamia bwana, nikafanya vizuri. Ile show ilikuwa Dodoma. So hivi vitu vipo vinawakuta watu, na sijawahi kuzisemaga story kama hizi, sababu saa nyingine inaonekanaga kama vituko hivi, lakini vituko ambavyo vipo vinatokea kweli kwenye hizi kazi zetu za kila siku. So haya guys, niwatakie all the best, show njema.
The Switch.